Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zote za kimichezo. Bana, pia unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba mnyama Simba sasa hivi analifukuzia kombe la 5 msimu huu, na pia mnyama Simba sasa hivi msimu huu tayari na kombe moja la Mapinduzi Cup ambao alilipata kule Zanzibar baada ya kuweza kumfunga Azam FC. Sasa ukiachana na hivyo, kwenye ligi kuu Tanzania bara anashika nafasi ya pili kama nilivyokuambia, akiwa na jumla ya alama zake 37, akiweza kuachwa tofauti ya alama 11 na Yanga. Kwa hiyo unazungumzia mabingwa hawa wa nchi wenyewe wanakuambia kwamba sio shida, kwa sababu wanamjua Yanga atakwenda huko mbele ataharibu, na mwisho wa siku atapita na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana hivyo, Simba ni mwakilishi wa kombe la mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu mnyama Simba anaendelea kuweza kujiwekea rekodi kubwa duniani. Hii inamfanya kuendeleza zile rekodi ambazo amekuwa akiweza kuzivunja, moja kati ya vilabu bora kabisa kutoka Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuweza kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, akaweza kumtoa Red Arrows, hatimaye akaweza kuingia kwenye makundi, ambao kwenye makundi ameweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye hatua ya robo fainali baada ya kuweza kuondoka kama mshindi wa pili akiwa yeye na Berkane. Rasmi draw iliweza kuchezeshwa jana, draw ya kombe la shirikisho, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kupangiwa timu kutoka kule South Africa. Hapo nazungumzia Orlando Pirates, moja kati ya vilabu vikubwa kule South Africa, wanakuja kukutana dhidi ya klabu kubwa kutoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Berkane ambaye aliweza kutimkia, alikitoka Simba akaenda Berkane, akatoka Berkane akarudi Simba. Hapa nazungumzia Triple C, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Anapokuwepo uwanjani kuna kuwepo na asilimia kadhaa za kuweza kujishindia ushindi ama kupata goli kwa sababu ya ubora ambao yuko nao. Baada ya kuweza kutoka Berkane, kule Berkane alicheza mchezo wa hatua ya makundi, hivyo basi kwa sheria za kombe la shirikisho hazikuweza kumpaswa kuweza kuja kucheza tena akiwa na mnyama Simba. Hivyo basi atakiwa asubiri hatua inayofuata. Hatimaye Chama ameweza kusubiria na ameweza kuomba dua zote na hatimaye Simba kuingia hatua ya robo fainali. Hivyo basi shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kumruhusu Chama kuweza kutokea kwenye michezo hii iliyobaki, ambapo ni mchezo ambao atakwenda kucheza ni mchezo kati ya Orlando Pirates ambao utapigwa pale Dar es Salaam tarehe 17, na mchezo mwingine atacheza paka pale Simba ambapo atafikia kikomo chake kama ni fainali, basi ataendelea kucheza. Kwa hiyo Chama unafahamu msaada wake ni mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo basi wanasimba wanapaswa kuweza kuendelea kukiamini kikosi chao kwa sababu wameongezewa jembe lingine. Hapa nazungumzia Triple C Mwamba wa Lusaka. Wapinzani wanafahamu ubora wake, wapinzani wanafahamu shughuli yake, hivyo Chama amerejea ndani ya kombe la shirikisho. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.